Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Bingwa wa bara Afrika kwa shindano la kuruka urefu Mathew Sawe amejikatia tiketi ya kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, Japan. Kwingineko, kamati ya kitaifa ya Olimpiki imetangaza tuzo kwa washindi wa maswali na mashindano ya Olimpiki na mashindano ya sanaa yaliyokamilika tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu.
Sawe alifuzu baada ya kuorodheshwa na shirikisho la riadha duniani. Aidha, Sawe aliorodheshwa katika nafasi ya 24 kabla ya kipindi cha kufuzu kukamilika jana usiku. Sawe alishiriki mashindano yake ya kwanza ya kimataifa mwaka 2012 mjini Porto Novo. Alijishindia nishani ya shaba baada ya kuruka umbali wa mita 2.15 na pia kushinda nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya bara Afrika mwaka 2016 mjini Durban, Afrika Kusini. Sawe alifuzu baada ya kuorodheshwa na shirikisho la riadha duniani. Aidha, aliorodheshwa katika nafasi ya 24 kabla ya kipindi cha kufuzu kukamilika jana usiku. Alishiriki mashindano yake ya kwanza ya kimataifa mwaka 2012 mjini Porto Novo. Alijishindia nishani ya shaba baada ya kuruka umbali wa mita 2.15. Sawe pia alishinda nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya bara Afrika mwaka 2016 mjini Durban, Afrika Kusini na kuwa Mkenya wa kwanza kushinda taji hiyo. Kwingineko, kamati ya kitaifa ya Olimpiki imetangaza tuzo kwa washindi wa mashindano ya maswali ya Olimpiki na mashindano ya sanaa yaliyokamilika tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu. Mada ya shindano hilo ilihusu mchezo ya Olimpiki ya Tokyo kwa lengo ya kuwaelimisha vijana kuhusu mchezo hiyo. Mashindano hayo yalikuwa huru kwa Wakenya wote kushiriki. Wanafunzi wa shule ya msingi, vyuo pia walishiriki kwenye mashindano hayo. Waadhiri kutoka chuo cha Kenyatta na taasisi nyingine zinazofunza sanaa walihusishwa katika zoezi la kutafuta washindi. Na hatimaye takriban wanariadha 500 wamealikwa kushiriki katika majaribio ya kitaifa ya riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 yatakayoandaliwa kuanzia siku ya Ijumaa hadi Jumapili katika uwanja wa Kasarani. Wanariadha hao waliingia kambini leo na watafanyiwa uchunguzi wa virusi vya korona kila siku. Kulingana na afisa mkuu wa kamati andalizi ya mbio za dunia za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, Mike Rabar, Kenya iko tayari kuandaa mashindano hayo huku zaidi ya mataifa 128 ikiwa tayari yamethibitishwa kushiriki kwenye mashindano hayo yatakayoandaliwa kuanzia Agosti 17 hadi tarehe 22 Agosti katika uwanja wa Kasarani. Wanariadha wa mwanzo wawili kufika utepeni watashirikishwa kwenye timu ya taifa huku waandalizi wakitilia maanani umri wao.
So we want to make sure that accreditation is done well in advance and works, and people begin to understand what it means to have certain allocations, certain zones. So we want to make sure we implement that very, very strongly. So accreditation process is going to be very, very instrumental. Secondly, in terms of our transport, our event, be seen that we are having our athletes staying in various hotels across the city. Transport and coordination will be a very key facet of this event, and making sure that athletes leave the hotels on time, get to Kasarani where they're coming for the event, or get to Nyayo Stadium if they're going for training. That facet for us is very, very is probably the most crucial part of hosting an event of this magnitude.